Sana. Fikiria.
Nakusikiliza mama.
Ngoja nikwambie, mimi si mwanamke mwenzio.
Ndiyo mama.
Sasa mimi kwanza huwa naamini yani ukishalia ndio unajiondolea nguvu za kujitetea. Umeelewa?
Mama, nimelia siku nyingi.
Sasa ndio maana ulikuwa ufanikiwi kwa sababu kumbe ulikuwa unalialia.
Mama alikuwa ananifukuza.
Haya sema sasa, sema.
Mama, naitwa Helena Gabriel, nakaa Tuangoma.
Mimi nilifanya nini? Mimi
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa alinifuata 2015 akaniambia nanionea huruma hapo ninapokaa nyumba ya udongo na watoto wangu, lakini naona kuna uafadhali kuliko leo alivyoniacha nateseka mimi.
Sasa sema kwanza alifanya nini? Maanake ndio maana tunakosaga kusaidiwa kwa sababu badala ya kusema ile issue yenyewe watu wakusikilize.
Mwenyekiti, mama nisikilize.
Ehe, ndio na mimi nataka kusikiliza.
Mwenyekiti akaniambia hivi, Walugano Mwakatobe na Salama Juma Maleta, hao ndio wenye vitu hapo wawili.
Anaitwa nani?
Wakaja akaniambia tunakuonea huruma mama, wakaanza kuniletea unga, mimi nakula na mtoto wangu. Siku hiyo mwenyekiti akaniambia toka hapa ulipo, nenda shambani kwako, shamba lingine kakae. Pale kweli siku akavunja kile kibanda, mwenyekiti namwangalia, pa kwenda sina.
Unga gani waliokuwa?
Unga wa ugali, akanipa unga kilo 1, akanunulia na dagaa.
Alipokununulia unga na ugali alafu akakuja.
Akaniambia nitoke pale. Nimekaa nje, mwenyekiti kavunja banda langu. Nililia tu. Nikaenda kwenye shamba langu lingine, nikazungusha miti, nikazungusha kanga, nikalala na watoto wangu. 2015 mama.
Sasa wewe unga kweli peke yake ndio akakwambia.
Mama, nisikilize mama.
Mimi nataka uongee vizuri ili tukusaidie, kwa sababu hapa mimi nataka kupata uhusiano huo, kwamba uhusiano kati ya
Ndio, nisaidie, na ndio maana nimelia, nilijua. Mwenyekiti ameanza urafiki na mimi kwa kuniletea unga. Akaja akanivunjia banda langu. Nikatoka, nikaenda kwenye shamba langu la miogo, nikang'oa miogo sehemu, nikazungusha nyasi, nikawa nakaa na mtoto wangu. Akanifuata mwenyekiti Salama huyo, akaniambia unamjua mwenye anayemiliki mtaa huu? Nikamwambia mimi simjui, ila mimi hapa na bibi nimekaa miaka mingi na sijamuona anayemiliki, namjua mwenyekiti alikuwa anaitwa Semlangwa. Akaniambia sasa hivi mwenyekiti anaitwa Mwakatobe na ili eneo lote la Mwakatobe. Nikamwambia Mwakatobe kwani hana nyumba mpaka aje nyumbani kwangu? Ngoja nimpigie simu. Akampigia simu Mwakatobe. Mwakatobe akaja akanikuta mimi nachinga mkulima mwenzangu. Mwakatobe akasema, we mama, Siwe Salama amekwambia utoke, umekataa kutoka. Nikamwambia Salama amenivunjia nyumba yangu, ndo nimejenga hapa hapa, ndo napolima na haya mazao yangu. Sasa kuna mfereji. Akasema kule kwa Salama, huku kwangu. Kwa hapa utafute pa kwenda kukaa. Nikamwambia mimi siondoki, naenda wapi na watoto wangu?
Wewe asili yake ulikuwa umetokea wapi kabla ya kukaa hapa?
Mimi nilikuwa nakaa na bibi yangu hapo hapo.
Bibi yuko wapi sasa hivi?
Bibi amefariki mwaka 2000, ndo leo napata tabu hizi, na tabu hizi nimeanza kupata 2015 baada ya wenye viti hawa kuchaguliwa.
Sasa ngoja kwanza, tulia kwanza.
Ndio
Hii hapa ni karatasi yako ndio ya hiyo eneo.
hii amenipa mtendaji. Make mimi alinikamata akaniweka ndani wiki 2. Huko polisi nilivyokaa ndo huku nyuma wamevunja nyumba yangu, wamejenga nyumba yao. Polisi wameniambia hivi, wana ukubwa leo wanakuja, kwa hiyo tunakuonea huruma, nenda nyumbani kwako kaangalie mtoto wako, sababu polisi nilikuwa nalia mtoto wangu bado mdogo, afu mimi amenichukua mimi, amemwacha mtoto wangu. Naambia basi nichukulieni mtoto wangu nikae naye polisi, wamekataa.
Jirani yako nani?
Jirani yangu, kuna jirani yangu anaitwa Rasi Mohamed Mtwembaya, kuna jirani yangu anaitwa Nandala Kongo, kuna jirani yangu anaitwa Mama Elia, kuna jirani yangu anaitwa Mama Ndope, kuna jirani yangu anaitwa Mama Gladi, kuna jirani yangu anaitwa Mama Halima. Kwa nini sasa wasiwavunjie wote waje kunivunjia mimi? Ndo baadaye nikatoka walivyonifungulia mapolisi, naenda nyumbani kwangu nakuta nyumba imevunjwa.
Sasa nikuombe hivi mpendwa wangu, sawa eh?
Ndiyo mama,
Nikuombe kitu kimoja.
ndiyo,
Hizi taarifa mimi naomba nitampa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sawa?
ndiyo. Nimeenda mkuu wa wilaya kaniambia niende polisi, kanipa barua hii hapa, na polisi wameniambia sisi hatuna majibu ya barua yako. Tena ameniandikia afisa Katibu tawala wa mwanzo aliniambia swala lako usije ofisini mpaka nikupe namba, nikupigie simu. Mpaka ameondoka Iringa hajanisaidia. Amekuja katibu tawala mpya ndo amenipa barua hii niende polisi. Naambia nipe barua niende kwa mkuu wa mkoa, amenipa ya polisi. Nimefika naulizia jibu ya barua yangu hawajanipa mpaka leo, ndo ananiambia tunakusaidia tangu mwezi wa 6 mpaka leo ndo ananiambia atanisaidia. Nimeforce, nimeingia kwa mkuu wa mkoa, wamenipa nao barua hii niende polisi. Polisi wananiambia hawana huduma na hawana jibu la barua zangu. Mimi nateseka mpaka lini mama?
Sasa sikiliza.
Na mtu mwenye pesa ndo ameshajenga.
Sasa nikuombe hivi kitu kimoja.
Ndio.
Itabidi tuende pale ofisini, sawa, ili tupate angalau hizi taarifa.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya hapo basi tutajua namna ya
Mama, mimi naombeni mnisaidie, bora niteseke chakula lakini sio pa kulala.
Haya.
Sawa.
Shika wewe mwenyewe.
Sawa.
Ofisini si unakufahamu?
Pajui.
Nani msindikize mmoja, msindikize pale ofisini, eh?
Mheshimiwa Waziri, na mwakilishi wa DC yuko hapo. Mwakilishi wa DC njoo. Das.
Walionipa barua.
Basi. Tuangoma iko Temeke?
Ndio. Iko Temeke, sio? Kwa hiyo nilichokuwa naomba mimi ni kwamba upate hizi nakala. Ukishapata hizi nakala utaweza kukutana naye, uende ukamwone tena mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mimi nitamtafuta mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitazungumza naye. Sawa. Haya.
Haya.
Mkuu wa wilaya mwenyewe. Sawa eh? Haya.
Waigama.